Basi sikia, we njoo, mimi sikufanyi kitu, nikuone tu basi.
Ukienda umeisha.
Mkienda umeisha. Yote mwanaume wa kishua hana shida. Mwanaume wa kishua unaenda pale unalala hata wiki nzima, yuko tu sawa. Mpaka unajiuliza, yani hakugusi hata hakuulizi kwamba yani si mpaka unajiuliza huyu hajui mapenzi ama huyu mkaka hafanyagi au ni walishaambiwa kwamba hivi vitu ni vibaya.
Hakugusi.
Yaani mpaka wewe mwenyewe unaumia. Sasa ni kuja kukaa hapa kufanyaje? Nakuwa unaumia sana.
Si mchezo.
Yaani mwanaume wa kishua akishapata mbwa wake wa kucheza naye, hana shida na mwanamke.
Yuko busy na mbwa.
Yuko, do you see my shadow? Yeah. Anamuita shadow wake au ukimkuta hapo kashalala. Shadow akilala naye amelala. Ndio maisha ya kishua.
Na unahisi kwa nini wako vile?
Ni kwa sababu ameshajiwekea misingi. Alafu pili, nahisi hela inambadilisha mtu. Mazingira inambadilisha mtu pia. Anaondoa ule ulimbukeni.
Okay. Anakuwa kazoea.
Anakuwa kazoea hata kama hujasoma. Kuna wale ambao wamesoma wanaelewa, lakini kuna hao ambao hawajasoma ila wamepata hela. Wengi wao wanakuwa wanaona kawaida, sababu wanajua nisipokipata leo nitakipata tu. Vipo tu.
Kuna kingine niliona kuhusu mademu wa kawaida ambao wana date nao asela ili kupanda boda, wamelipwa hela, sijui amepewa hela, labda katumiwa hela aende, na wamekuwa wakilalamika kwamba hatuma hela hawaji hivyo wanatutumia and all that. Wewe ulishaikuwa kwenye situation umetumiwa hela nauli alafu hujaenda?
Kwamba mimi nahisi mkaka ambaye alishawahi kunitumia nauli ni alikuwa Dodoma. Mimi niko huku. Na mimi sikuwa na mpango wa kwenda.
Okay.
Kutoka Dar mpaka Dodoma, nauli shilingi ngapi? Akatuma 50,000. Nikamwambia nimenunua nguo, tuma nauli nyingine. Akatuma. Nikanunua begi. Nikamwambia tuma nauli nyingine. Akanichukia.
Kweli? Hiyo situation Aflex ashai kukutana nayo, alikutana na dem akamwomba 150,000. Wewe DJ Aflex. Nikope. Kila siku akawa anamkopa hela. Kwa akaona mwenzangu siwezi. Kwa kumbe hivi vitu vipo kweli.
Vipo. Yeah.
Yeah. Unahisi kwa nini wanawake wanatumia nauli hawaendi? Kama hutaki kwenda, kwa nini unachukua hela ya watu?
Yeye mwenyewe ndo anakuwa anakulazimisha na kutumia nauli, au unakuta katuma afu anakuambia nimetuma nauli. Hatujakubaliana kama nakuja kwako.
Ndio maana wanakuwa wanakasirika.
Nimekutumia nauli afu hujaja, hatujakubaliana kama mnakuja. Kwa nini utume nauli yako? Au unakuta hujawahi kuhudumia kitu chochote, ila kwenye swala la nauli unatuma.
That's really bad.
Ukituma nakula, unajuaje kama mimi nimekula? Unatuma nauli, je, nimekula nini toka asubuhi? Nakula nauli yako kwanza afu ndo utume ya kuja sasa. Nakujaje na njaa?
Na huwa wanakutana wapi na wanawake? Mitandaoni? Wanakutana na wanawake mitandaoni?
Wanawake.
Au wanawatumia nauli?
I say maybe unaweza ukakuta ni mtu tu ambaye waisha kukutana wakabadilishana namba, yeah. Ama ni mtu tu umetoana mtandaoni basi hivyo.
Wanawake mitandaoni wana matatizo gani unahisi katika mahusiano? Kwa sababu imekuwa ni kama there's a lot of drama going on hasa kwenye mahusiano. Akijua fulani ana mahusiano na fulani, anaenda kucomment kwenye page ya mwanaume. Matokeo yake kunaanza matatizo, kurushiana maneno kwenye comments. Na mostly ni hawa wanawake wa mitandaoni ambao pia wanaitwa wanawake wa mjini.
Wanakuwa.
Wanaenda kucomment, yani mfano akijua, mfano wewe na Onesmo mna mahusiano. Akijua ana mahusiano, wewe na Onesmo mna mahusiano, atatoka huko anakuja kucomment makusudi mapenzi mapenzi. Si unajua zile. Anasubiri nani atajikanyaga ili mwanze kutupiana maneno. Ile mi kwangu I find it like a little bit like Uswahili sijui, but ndio wanawake hawa wa mitandaoni walivyo. Na wewe unaonaje hiyo issue hasa?
Labda mimi kitu ambacho nimekuja kurealize ni kuwa na ushoga na wanawake. Yaani kwa mfano kama mimi niwe na mashoga zangu, hiyo sitaki katika kuisikia kwenye maisha yangu.
Hupendi kuwa na mashoga?
Linaathiri sana kwa sababu ukishakuwa na marafiki kama wanne, yani ni mbaya kwa sababu huyu anatoka anaenda kusema kwa huyu, anakusema kwa huyu, na sio kila mtu. Kwa hiyo wakiona mimi nimepata mahusiano au nimepata maisha ambayo nawazidi wao, na wao watataka kuharibu ili mlingane, au anataka apate kile ambacho wewe unakipata, lazima wanakuja kukuharibia.
Mm. Makusudi. Kwa wana comment makusudi.
Wanafanya makusudi, ni kitu ambacho mpaka mtu kaamua akachukua simu yake ka comment, maana ni kitu ambacho anakijua kabisa hiki kitu nimekifanyaje.
Akiharibu makusudi. Ni vitu gani ambavyo wanawake wanasababisha katika mahusiano mpaka wanaume wanaona huyu sio mwanamke ninayemtaka hasa?
Mwanaume anapenda kusikilizwa.
Mm.
Mwanaume anapenda mwanamke ambaye yuko chini always.
Mm.
Jifanye mshamba kwa mwanaume.
Mm.
Ya, mpe huru. Mwanaume hapendi kuchungwa.
Mm.
Anapenda umwache. Yeye mwenyewe ndo ajiulize, mbona huyu mtu haniulizi? Mbona nimechiti mara kibao haniulizi?
Mm.
Kwa anaweka question mark.
Mm.
Lakini sasa kila kitu ukisema useme, ndio yeye inakuja kusema au sio mwanamke.
Mm.
Kwa sababu naamini mwanamke hawezi kunipenda mimi hivyo.
Mm. Mm.
Nanipendaje mimi? Yaani mwanaume pia hapendi kupendwa sana. Yaani usipende mwanaume afu anajua kabisa mtu kanipenda.
Mm. Mm.
Yeah. Ndio wanapofeli, yeah.
Okay. Kwa hiyo wanaume always wanataka wasipendwe sana na wasiulizwe.
Na wasiulizwe.
Kwa nini?
Mwanaume anapenda ajione I am a man. Mimi ni kichwa cha familia.
Mm.
Yaani afanye kitu ambacho hamna mtu atamuuliza kwamba kwa nini nimefanya hivi.
Mm.
Yeah.
Wanapenda utawala,
Anapenda atawale.
ubabe mwingi.
Ndio walivyo.
Ushawahi kuwa na mwanaume mbabe anayependa utawala?
Yeah.
Ilikuwaje?
Hapendi kuulizwa. Ndio nilipojifunzia pia kwamba hapendi kuulizwa kwa nini umefanya kitu fulani.
Mm. Mm.
Ila wewe ukikosea anakaa chini anakusemesha karibia masaa 5.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa yaani kwamba mimi ninaongea sana na yeye anaongea sana. Kwa hiyo nikiongea naye anaongea, nikiongea naye anaongea. Kwa hiyo inabidi mimi nishuke tu niwe mpole.
Mm. Kwa hiyo ni kama mnakuwa mnashindana.
Kwa hiyo nikaona kuliko niwe mbabe bora tu yeye awe mbabe peke yake.
1 minute.
Wasafi FM.
NBC Dodoma Marathon 2024, zile mbio za kimataifa za NBC Dodoma Marathon mwaka.